Sisi tulikubaliana kwamba ili kuweza kutimiza wajibu wetu sawasawa na kuyashughulikia malalamiko yao kikamilifu, na pengine sisi Mwanza tuwe ni mfano wa kuigwa, tulikubaliana tuunde kamati ndogo ambayo ilishirikisha upande wa wataalamu, kwa maana ofisi ya mkoa wa wilaya Ilemela na ofisi ya mkoa wa wilaya Nyamagana na wataalamu mbalimbali kwenye upande wa serikali, na tukashirikisha upande wa daladala na tukashirikisha upande wa bajaji. Tukaunda kamati ya wajumbe wasiopungua 30, tukajipa jukumu la siku 7 kwamba wakaandae mpango kazi, wakaandae bango kitita ili sasa tuingie kazini. Shughuli ya kufuatilia vituo hivyo vya bajaji na kuleta mapendekezo kwetu ili sasa tufanye maamuzi kwa mujibu wa ratiba tuliyokuwa tumekubaliana nayo. Tulikubaliana tufanye kikao leo, waanze kazi leo, kwa maana ya kuingia sasa kuanza kuviainisha hivyo vituo. Lakini wakati hiyo kazi inaendelea, ndio sasa baadhi ya wamiliki wa magari na baadhi ya madereva wakaamua sasa kutekeleza mgomo kabla ya kumaliza kile ambacho tulikuwa tumekubaliana. Kwa hiyo baada ya taarifa hiyo kutufikia, tumekaa tena kikao kati ya ile kamati iliyoundwa na sisi kwa upande wa serikali na zile kamati zetu. Tumekubaliana pamoja kwamba kwa sababu Mheshimiwa Rais anahitaji maridhiano zaidi na sisi ndio target yetu na ndio ilikuwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, kwamba sasa hivi tumekubaliana kwa pamoja kwamba magari yarudi barabarani. Kwa hiyo sisi tumewaomba na tumewataka ndani ya masaa 2 daladala zote ambazo zimepaki katika maeneo mbalimbali kama ambavyo zinaonekana zirudi barabarani, na wamiliki pamoja na madereva kwa maana kupitia uongozi wao wametuelewa na tumewaelekeza waende wafanye hivyo, na baada ya masaa 2 watuletee matokeo. Wakati wao wanafanya kazi ya kurudisha hizo daladala barabarani, sisi na sisi kwa upande wetu tumekubaliana sasa kamati yetu ile secretariat na yenyewe iendelee kuweka mpango wao vizuri wa kazi. Wakisharudisha magari barabarani saa 8 kamili wakutane tena hapa, ili sasa ile kamati kama ambavyo tulikubaliana iingie mtaani kwa ajili ya kuainisha vituo, na baada ya kumaliza kuviainisha na kuvitambua na kujua idadi yake, warudi tena mezani waandae mapendekezo na watuletee sisi viongozi na tufanye maamuzi juu ya hii changamoto iliyopo, ili sasa daladala zifanye kazi kwa mujibu wa sheria na bajaji zifanye kazi kwa mujibu wa sheria na wananchi wapande vyombo hivyo kwa mujibu wa sheria, ili sasa kila mtu apate, serikali ipate, jamii ipate, daladala zipate na bajaji zipate.
Rai yangu kwa madereva ni kwamba waingie, wafanye kazi, waamini kile ambacho watu walituagiza kuja kukisema kinaendelea kufanyiwa kazi, na waamini kabisa kwamba uongozi ambao ni wa kimkoa na kiwilaya uko imara kuhakikisha unatatua changamoto hizo.
Hawa watu wametuponyoka kama mkononi, kama tonge la ugali au wali, wakaponyoka wakaenda kufanya mambo yao ambayo sisi hatukuridhia na hatukuwatuma. Hata kile kipeperushi kilichokuwa kinaonyeshwa, hakuna chama ambacho kimeadresi kwamba mgomo ufanyike, na wao ndio wametengeneza. Na mimi naunga mkono wakuu wa wilaya mbili kwamba wametuagiza sisi kama wasimamizi wa usafirishaji katika mkoa wa Mwanza twende kwa wananchi ambao ni madereva tuweze kurudisha huduma mara moja.
Nukta TV,